Mama yako na baba wengi walifanya kwa udogo wao tu, wakafanya, Mungu akawasaidia, wakafika mahali ambapo walifika. Lakini unalalia, ukiweza kuogopa unajificha. Unakuwa kama Gideon. Kuna wakati nilisema kwamba Gideon yeye ni mpaka anasema hako wapi Mungu wa mababu zetu? Hako wapi? Ya, mpaka anasema kwamba hayo Mungu hako, kwa sababu anaona wa Midian wameweza yeye ndiye ameenda kupepeta, anapepeta, anapepeta, anachanganya, anapepeta nguvu za kuweza kuwa shujaa, amezipeleka kwa ngano kuweza kupepeta ngano na kushaga. Alafu anatembelea anasema wako wapi hawa? Wako wapi hawa? Mungu alikuwa mababu zetu. Tulikuwa tunawasoma tu kwenye magazeti. Wako wapi? Vingi sana kwenye maisha ya mwanadamu ni mwanadamu kuweza kuangalia na kutoka kwenye kulalia mbao na kusema kwamba siwezi endelea kufinywa na mbao wakati ambapo ninajua thamani yangu. Hawa watu walikuwa ni priesthood. Yaani hiyo inheritance ilikuwa ndani yao. Waliifanya kwa bidii. Yeah? We kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Yeah? The precious ornament upon the head that ran down upon the beard, even Aaron's beard that went down to the skirts of his garment. Yaani blessings huwa zinateremka hivyo. Mungu akikuinua kwenye viwango kwenye familia, baraka huwa zinashuka, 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 zikitiririka, zikitiririka, zikitiririka mpaka zinafika chini. Wewe enda kuoga, maji unaweka kwa kichwa ukiwa kwenye shower, watu ambao wanaoga kwenye shower wanaelewa. Ikifika pale chini, ukiangalia chini pale chini ndio maji iko mingi. Yaani kule ambao wako chini ndio watapokea sana ile, wanapokea maji mingi sana. Kwa sababu gani? Blessings ziko hivyo. Wakati ambapo ziko huko juu pale hivi, hizo blessings zinashuka, zikishuka, zikishuka, zikishuka mpaka zitafikia mtu wa mwisho. Watu walio Marekani, ukienda kuangalia kwenye maboma zao, kwamba kuna mtu pale amekaa kusota. Wakenya wanasema kusota. Utapata at least wamekuwa upgraded. Kwa sababu ile ikikuja, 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 hiyo dew ilikuwa ina descend upon the mount, inaenda inashukia kwenye Mount of Zion pale. Hivyo ndivyo Mungu anakontrol zake. Ni wewe mwenyewe kwenye jamii yetu kuna kitu gani? Mimi kitu moja na sijaisema wakati mwingine, hebu niseme leo ndio nifungie hapo kabisa. Niliangalia nikaona baba yangu ana sauti ya kutangaza miaka nikiwa bado mdogo. Niliangalia nikaona huyu mzee kuna jambo ndani yake kutangaza. Ukiwa Dubai, na nikisikiliza na ushujaa kuwa nachada na kusonga mbele na kuenda na kuenda, mzee Mungu akamla magazeti na kuninacha kwenye barabara nika, lakini kitu cha nika kuna maisha ya watu, na ninazungumza hivi na hata naweza toka na machozi kwa sababu I know what I'm speaking about. Kuna watu kwa sababu kile kitu ambacho Mungu amedipo. Unaweza kuwa na.
Go back to your village and access what God has deposited in your elders. Mamangu siku moja akawa ananiambia kuhusu Eda Adede, ambapo ukoo wa ukoo inaitwa kwamba utapata kuna Joel Litu pale, mwanaye alikuwa ni mwanahabari sifika sana Kenya hii, Eda Adede. Sawa, akaniambia unajua mtangazaji Eda Adede kwao ni hapa chini kwenye vijiji vyetu kule ancestral home, kwao ni hapa chini. Nina anko yangu anaitwa Litu pia hapa. Unaona kwa Joel Litu, Eda Adede hapa chini. Bado mimi mtoto mdogo sana. Tabia ya kwenda kupenda na kupenda redio na wanahabari haikuanza kwa sababu unaangalia vitu, unaunganisha, unakuja unaviweka pamoja, alafu unabambua kama kitunguu, alafu baadaye unaviweka chini. Na kile kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya hapa duniani, si lazima ukuwe na pesa mingi ama ukuwe na nini. Ni yani neema ndiyo inabeba ikikusongeza kwenye hatua, na baadaye unafikia kwenye hatua, the destiny, mahali ambapo Mungu alikuwa anataka ufike. And that's how God anafanya. Wewe unaweza tamani leo wanahabari, kumbe Mungu amekuweka kuwa wewe ni mwanasheria. Unatamani kuwa mwalimu, kumbe Mungu amekuweka kuwa wewe ni ukuwe nurse, ukuwe daktari. Alafu unajing'ang'anisha kwenye maeneo ambayo hutakikani, utakuwa frustrated. Enda kwenye maeneo Mungu alikufashion, na utaona vile utafanya vitu pasipo kupishana, pasipo kuhangaika. Na hizo vitu vitakuwa vinashuka kwenye generation, inashuka. Yaani vile Mount, ile umande unavyokuwa kwenye Mount Hermon, unashuka pole pole hadi Zion. Acha niachie hapo tu, ombeane uzima. Akinijalia kujalie. Hii ndio idhaa ambayo inafaa iweze kuchanua. Naitwa Cantona Joseph.